Habari za asubuhi, karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Hii leo ni Februari 26. Mimi ni Brown Kalaita. Ni wakati mzuri wa kukusogezea habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu mawili, Daily News na HabariLeo. Nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa hii leo ni uamuzi wa kuisuka Dar waungwa mkono. JPM asema Ilala ilistahili kuwa jiji. JPM ataka uzalendo, waagiza wizara zitoe taarifa, na Dr. Mwinyi aanza kutimiza ndoto tiba ya kibingwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili hii leo na taarifa hiyo. Halima Mdee aachiwa huru kesi ya kumkashifu Magufuli. Lakini pia afisa NBC mameneja kortini utakatishaji wa bilioni 4.7. Gazeti la HabariLeo hii leo limekuletea taarifa hiyo. Muonekano wake ukurasa wa mbele ni huu hapa. Upande wa michezo, Namungo yatinga makundi CAF, lakini Simba yageukia FA na Mwakalebela mikononi mwa TFF. Lakini pia kocha Serengeti Boys hatishwi makundi huko AFCON. Dullah Mbabe atamba kumchakaza Mkenya hii leo. Magufuli aukubali mziki wa Stamina kwenye ukurasa wa 21. Michezo hii leo, HabariLeo inaonekana hivi. Niliweke kando nigeukie gazeti la Daily News. Kubwa ni JPM awaonya wadanganyifu wa kodi. Ni habari kubwa hiyo leo. Lakini pia sita washtakiwa kwa udanganyifu wa zaidi ya bilioni 4.8. Habari nyingine ni tunathamini uhuru wa vyombo vya habari, maneno yake JPM yameandikwa humu hii leo na gazeti hili la Daily News. Lakini pia taarifa nyingine imeandikwa Zanzibar yapiga marufuku nyumba za wageni zisizosajiliwa. Muonekano wake hii leo upo hivi Daily News. Upande wa michezo, Simba yageukia FA, lakini pia kocha Shime asema Serengeti Boys itafika mbali na Mkosa aanza maandalizi huko Zimbabwe. Muonekano wake leo Daily News, kurasa wa michezo upo hivi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali. Mimi ni Brown Kalaita, asante na uwe na wakati mwema.